Ni saa 10 alasiri saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako kwenda vyema kabisa sawia na yangu siku alikuwa ni tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2018. Tena sasa hivi nasema karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, siku ambayo taarifa kuu siku leo tunaangazia wale wakuu wa Kenya Power walipo sasa hivi mahakamani wakisubiri kupewa dhamana. Mtazamaji, mimi jina langu Nicholas Wambua, andamana nami kuanzia sasa hadi tamati ya hizi taarifa. Moja kwa moja tunaanza na hapa ambapo mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo washukiwa 14 na ambao ni viongozi wa shirika la kusambaza umeme hapa nchini KPLC wataachiliwa kwa dhamana. Mahakama Milimani imekuwa ikisikiza kesi hiyo mapema leo na kuchukua mapumziko wakisubiri kutoa uamuzi huo baadaye. Naam, hizo hapo basi ni picha za moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani, mtazamaji, ambapo jaji anatarajiwa kusoma uamuzi muda si mrefu kutoka sasa, na atakuwa basi anatoa uamuzi huo iwapo hawa 14 wataweza kupewa ile dhamana waliokuwa wanaomba siku ya leo, taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia. Kwa hivyo ganda hapa kwenye runinga yako ya KTN News. Mwanachama wa kamati ya jumla ya bunge inayochunguza sukari iliyonaswa baada ya kuagizwa nchini mwaka jana imerejelea vikao vyake hii leo. Hata hivyo, wakuu katika shirika la kuthamini ubora wa bidhaa nchini KEBS walishindwa kuzungumzia usalama wa sukari hiyo.
Of the storage conditions under which these sugars were at one point. And so in terms of not trying to say what, but one of the possibilities that may have happened is also we are finding that during the storage conditions at the place that was, in terms of impurity, insoluble impurities, in terms of total viable counts, these are contamination that can happen as a result of improper hygienic or handling of products.
Yeah, so I think even like the last meeting we discussed the distinction between bulk, because bulk sugar can be raw, can be brown. Okay? One company requested to bring sugar for reprocessing. And was told, yes, you can bring and process. These are the steps that you have to take. The others say, we would like to bring brown sugar for direct consumption, which is okay. It is bulk, but it's brown, which can be used directly. They were told, okay, you can do the same. And when the two sugars came, they were checked. The one that wanted to reprocess was found, the sugar was okay for reprocessing purposes, and likewise the others as they requested. I think it is good to understand how where the difference is coming from.
Goodness. Page 6 of 12, item 1, 2, 3, 4. It shows that at the CBD, there is sugar that failed because of yeast and mold. At the CBD, the third item from bottom, it shows that that sugar has complied. So if I go to Mombasa or any other innocent Kenyan, where do I get sugar that has complied and that has not complied? So in this report, I think it is upon yourself and your responsibility to show us where is this sugar, because if you just indicate Kabras, Kabras can be in any supermarket, can be in any retail shop. It is incumbent upon KEBS To direct us exactly where was this sugar that did not comply is, so that if I go to Mombasa or any person in Mombasa or any Kenyan does not fall or is not, does not buy this sugar, does not comply. So I believe the report is not very clear to us in terms of identifying the areas that have complied and which have not complied.
Na mtazamaji, tukisalia bungeni ni kuwa kamati ya bunge la Seneti inayochunguza mkasa wa bwawa la Solai imetuma ujumbe uliotumwa na waziri wa usalama Fred Matiang'i kuwakilisha. Ujumbe huo ukiongozwa na katibu mwandamizi wa Wizara ya Ndani Patrick Ntutu ulielezwa ni Matiang'i tu hanahitajika. Hata hivyo, waziri wa mazingira Keriako Tobiko alitoa taarifa yake kuhusu mkasa wa Solai.
That we have raised on particularly conduct of his officers should be addressed by him as the boss. We want him to come and address us in person.
The CS yesterday wrote a letter, and I believe it is in this to the Speaker on the reason why he has not been able to come. And that letter is in the Speaker's desk yesterday at night, around 5.
The persons who undertake an environmental impact assessment is not NEMA. It's the proponents, the consultants by the proponents, who have been hired by the owner. Okay. They undertake a feasibility study, a social impact assessment, whatever else other environmental impact, and prepare, which now becomes the basis.
In this case, it becomes very complicated in terms of who is responsible. Should the ministry go after the consultants? And on what basis would they be going after the consultants if they are not registered with the ministry?
Na mtazamaji, polisi moja wa utawala anayehudumu katika kituo cha Siakago, kaunti ya Embu, amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kufuatia majeraha ya moto aliyopata baada ya kushambuliwa na mumewe. Inadaiwa mumewe afisa huyo alirudi nyumbani saa 3 usiku wa Jumatatu akiwa na mafuta aina ya petroli na kuichoma nyumba yao kufuatia madai kwamba mkewe alikuwa kwenye uhusiano wa mapenzi na afisa mwenzake wa kiume.
Kofia hii ya polisi ndiyo ishara pekee iliyosalia kuelezea kwamba ndani ya nyumba hii iliyoteketezwa na mwanamume aliyekuwa na hamaki ya udanganyifu kwenye ndoa mlikuwemo polisi. Na ingawa polisi mwanamke aliyekuwa nyumbani humu alinusurika kifo, mumewe Amos Lengura pamoja na mwana wao mchanga walifariki kutokana na makali ya moto. Majirani wanasema Amos Lengura alikuwa mfanyabiashara katika eneo la Siakago alikokuwa akiishi, naye mkewe alikuwa akiishi kwenye kambi ya polisi wa utawala ya Siakago. Wawili hao walikuwa wakionana tu mwishoni mwa juma, lakini kulikuwepo minong'ono kwamba mkewe Amos, Jane Lerumo, alikuwa na uhusiano wa mapenzi na mwanaume mwingine ambaye ni afisa wa polisi. Kufuatia madai hayo, mumewe alianzisha uchunguzi na kufikia Jumatatu usiku akaamua kurejea nyumbani Kinyemela kwa matarajio ya kumpata mwanamume aliyedaiwa kuwa mpenzi wa pembeni wa mkewe. Inadaiwa aliporejea nyumbani alikuwa na mafuta aina ya petroli aliyokusudia kuyatumia kuiteketeza familia yake. Alipokosa kumpata mwanaume anayedaiwa kuwa na uhusiano wa mapenzi na mkewe, Amos aliamua kufunga mlango na kuiteketeza familia yake yote, lakini mkewe akanusurika ila kwa majeraha mabaya ya moto.
Ukipatwa na jambo kama hiyo, watu wanavaa kukaa kuachana kiheshima badala ya kufanya kazi kama hiyo, kitendo kama hiyo. Hiyo ni mbaya.
Miili ya Amos na mtoto ilipelekwa kwenye hifadhi ya maiti, naye mkewe akapelekwa kwenye hospitali ya Embu Level 5. Lakini kutokana na kiwango cha majeraha aliyoyapata akahamishiwa Nairobi kwenye hospitali kuu ya Kenyatta.
Tendo ni mbaya, na kama familia ni hizi, sisi kama vijana hata tunaweza shindwa tutawana kwa nini? Juu kama hii ndio maisha. Sasa ningeomba.
Kwa sasa polisi huko Mbeere wameanzisha uchunguzi ili kuyabaini madai kwamba suala la kutoaminiana kwenye ndoa ambao hatima yake yalikuwa mauti ya baba na mtoto na majeraha kwa mama. Shadrack Miti, KTN News.
Na wafugaji wapatao 300 wamefanya maandamano huko Kajiado kupinga kugawanywa kwa ekari zaidi ya 1025 za ardhi. Wakazi hao wanadai kwamba wanachama wa kikundi cha Ilparukuo kina nia ya kugawanya nia na kuuza ardhi hiyo kwa mwekezaji mmoja. Mtazamaji, mwanamke waliokuwa wamebeba mabango waliandamana na kuapa kutomruhusu yeyote alikuinyakua ardhi hiyo. Akizungumza na wakazi hao, naibu kamishna wa kaunti ya Kajiado Lawrence Kinyua amewataka wanachama hao kutafuta suluhu katika mahakama badala ya kufanya maandamano.
Hii shamba wakati fulani kulikuwa na ile mambo ya cooperative society ambayo sio hii shamba peke yake, kulikuwa na moja pande hii ya kuku na ingine ilikuwa pande ya Kimana. Ile ya Kimana ilikuwa pia 1000 acres kama hii. Ile ya Kimana ilirudishwa ikawa kwa group ya Kimana. Hii yetu ya kuku, watu wajanja wachache miaka ya 70, wakati watu wa kuku walikuwa hawajaelimika, wakakuja wakaclaim hii land, wakapita njia ya kona, kwa sababu tunajua hiyo ni corruption ilifanyika wakati huo. Zile shamba zingine kama kulikuwa na moja Rombo, kulikuwa na moja hapa, kulikuwa na moja mbale Simba Cement, hizo zilirudishwa zote, ile mabaki ni ya kuku. Kwa nini hii zirudishwe?
Ole Lenku aingilie mambo hii na akuje kuangalia, kwa sababu sisi watu ya hii shamba ya kuku tumesema Ole Lenku amuke, Katoo amuke, akuje aseme vile hii shamba ameenda.
Na shule ya upili ya Rapogi ndiyo shule ya kwanza katika kaunti ya Migori kuhusika katika utovu wa kuteketeza shule. Mabweni mawili katika shule hiyo yalichomeka jana mwendo wa saa 3 usiku wanafunzi walipokuwa katika masomo ya jioni. Wazazi wa wanafunzi hao walifika ili kuhakikishia usalama wa wana wao. Hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo.
Maybe stakeholders, teachers, parents, they should meet and come up with maybe ideas. Since corporal punishment was banned, so many students have become unruly. So maybe if we will at least punish student a bit, they can at least change.
Most of the parents are busy looking for ways of survival. Many of them do not even know the character of the children they are having at home. Like those who are involved in drugs, you call parents that a child has been found in such problems, and actually they are getting surprised that this is not their child.
Ndio CS alikuwa anasema sisi wazazi pia tumekosa nidhamu kwa watoto wetu. Lakini unaona sisi hatuishi na watoto, hawa ndio wanaishi na watoto most of the times. Wenye watapatikana waadhibiwe juu sasa unaona sisi wazazi tutachukua hiyo jukumu tena ya kujenga ingine na ingine tulijenga January.
I think the government must act very firmly because it is not only burning the schools. It must be investigated what is happening, and particularly in Luo Nyanza. These people should come out with a blueprint what is happening in Luo Nyanza, because I think it all started in Luo Nyanza.
Kwengineko, wanafunzi watatu kutoka shule ya upili ya Endarasha leo hii walifikishwa mahakamani mjini Nyeri kwa madai ya kuteketeza bweni la shule yao. Siku ya Jumapili, watatu hao wanasemekana kuteketeza bweni la Geticha linaloaminika kugharamia shilingi milioni 5. Tayari wanafunzi 24 wamepata kuhojiwa na maafisa wa polisi kuhusu tukio hilo, huku hilo likijiri, askofu mkuu katika kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit amesema kuwa utovu huo wa nidhamu shuleni ni jambo linalofaa kuchukuliwa na uzito.
So each of them cash bail of 100,000 or bond of 300,000 shillings.
With one surety in similar amount.
Na Wakenya wengi siku hizi, mimi si tofauti na wengine nikizungumza hayo, zote tumekuwa busy. Kila mtu anaamuka, mama na baba wanaamuka mapema, watoto wanaenda shule, wanakuja jioni, wana homework nyingi, alafu wanawachwa kwa mchana na kwa mkono ya maid ama mfanyikazi wa nyumbani, na nafasi ya wazazi kukaa chini na wazazi na watoto wao kufundisha maadili nyumbani imekosa. Na kama tutarejesha taifa letu mahali pazuri, lazima tuanze kufundisha maadili katika nyumbani.
Katibu mkuu wa muungano wa KNUT Wilson Sossion ametoa onyo kwa serikali kwamba walimu watashiriki mgomo wa kitaifa ifikapo mwezi Septemba iwapo haitasitisha kufanya maamuzi bila kuhusisha muungano huo. Sossion amesema matatizo yanayoshuhudiwa katika shule za upili yanatokana na kuhamishwa kwa walimu bila majadiliano ya kina. Vilevile ameipa serikali mpango wa kuwa na sare moja kwa shule zote nchini na kusema ni kwa usimamizi wa shule kuamua sare itakayovaliwa shuleni.
Mtoto wetu ndiye huyu Nyamanke Yakora Bokimake Jesi, twende wapi Mogaka? Uniform ni ya school, it is called school what? Uniform. Ndio inafanya mnajua watoto wa shule yenu, ama sivyo wazazi? Wangapi wanasema uniform ni ya shule? Mtu asije akasimama Nairobi aseme kwamba wanafunzi wote Kenya wavae uniform ya yellow kama minibuses za shule. Mabasi yellow, wanafunzi yellow.
So 1st of September we are giving a clear warning, an ultimatum to the Teacher Service Commission. Sababu leo hatuulizi mshahara, we are not demanding for salaries. These are policy issues. Na mkitaka elimu iathirike, muendelee na hizi policies. Elimu itaharibika. And if you thought KNUT was not united, wait for 1st of September. Na utaona walimu kuanzia Wajir mpaka Suba, kuanzia Lodwar mpaka Kwale, tutasimama na sauti moja, na huo ndio uamuzi wetu. Hii mambo yote lazima tusike. Mr. National Treasurer, the TPADs and performance appraisals yote tunapeleka kwa County Director Offices of Education kuanzia September, na we shall return to the sender. Hiyo itarudi. Tunasema walimu mfundishe tu na syllabus, scheme of service, lesson plan, lesson notes na hiyo professional documents. Hii ingine tutawacha. It is now or never, na hiyo ni lazima tufanye.
Walimu wakuu na halmashauri ya usimamizi wa shule katika kaunti ya Samburu wametakiwa kufanya uchunguzi utakaosaidia kuepusha mizozo inayosababishia migomo ya wanafunzi na uharibifu wa mali ya shule. Kamishna wa kaunti ya Marsabit John Korir ameonya walimu wakuu kwamba watachukuliwa hatua endapo migomo itafanyika katika shule zao bila wao kujua.
Samburu County kwa jumla ina shida mingi sana, na upande wa elimu hatuwezi kulinganishwa na counties zingine katika Kenya, lakini wako kiwango fulani. Kwa the last 2 years tunaona kwamba kumekuwa na a lot of improvement.
Our shortage in both primary and secondary is coming to over 1,500. And therefore, countrywide we have a bigger shortage, could be over 70,000. But in Samburu as a county, we have a shortage of about 1,500, both primary and secondary. The other challenge I talked about is overcrowding in classes.
Kujaribu kuweka maanani kabisa mambo za mashule. Tunaona vile Kenya huko kote down Kenya nini, watoto wanachoma mashule, watoto wanaweka strike. Nilikuwa nafikiria lazima tukutane wote tuone vile tutajaribu kuweka mashule zetu msingi, kuongelesha watoto. Ile mpango inafanyika huko pande za Nairobi, kuzuia pia isikuja hapa.
Na mtazamaji, hebu sasa tuingie kwenye sehemu nyingine ambayo huwa ni sehemu ya kawaida hapa kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN ambayo ni gumzo la kaunti, na bila shaka siku ya leo tunaangazia kaunti.